Habari rafiki zangu bwana, leo nimetokea bichi nikiwa mkweli, sikuwa nimejiandaa kuja kuogelea bwana, ila nilipofika nikaona leo mazingira yenyewe mazuri, nikasema basi walau ngoja niwaonyeshe ndugu zangu. Nyuma yangu kule vile ni viti ambavyo ukikaa pale unalipia, yani vile vibanda vya bichi vile, kuna vitanda viwili unapewa na taulo mbili na mwamvuli mmoja, unalipia euro 40. Euro 40 hapa tunazungumzia 120,000. Watu wamekaa pale, watu wanaota jua, ehe, wenyewe wamejianika kama unavyoona. Na hapa ni ufukweni. Kwa hiyo sasa nikasema ngoja nitembee kidogo, walau sijui kama itakuwa ndefu sana, lakini niwaonyeshe. Na huu ni wakati wa sama na utaona, ngoja nigeuze hivi, bichi ni kubwa, unaona kule. Sasa hawa ni wale ambao hawajataka kulipia hiyo gharama tajwa hapo juu, kwa sababu ukitaka kulipia au unakaa pale unakula upepo, alafu pale kuna kama hoteli kwa kuna vyakula na nini, lakini kama unataka kubana budget unakuja na mwamvuli wako, mambo ni mazuri. Kwa ngoja basi nijaribu kugeuza kamera kidogo tutembee tembee, lakini tafadhali bwana usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine. Sasa ngoja kidogo na sie tukaguse kidogo hayo maji. Ngoja na sie tuguse hayo maji kwanza. Ewa, walau na mimi nimeweka miguu yangu hapo kwenye maji na bahari kama unavyoiona jamani. Ewa, sasa ngoja tukaendelee na mambo mengine. Sasa naweka kamera chini chini kwa sababu bwana bichi huku kuna bichi za aina nyingi. Umeona nimechukua viatu vya shemeji yenu kwa sababu nilikuja nimevaa mchuchumio. Sasa matokeo yake mchanga wa moto, nimeshindwa kutembea hivi hivi, kabidi niazime. Kuna ndege wa baharini hawa. Sasa bwana, huku bichi ziko za aina tofauti tofauti. Kuna bichi ambayo unakuta unaenda ukiwa na mavazi yako kama hivi, mimi naruhusiwa hapa. Kuna sehemu ya kupumzika kama nilivyosema, ama kuna vibanda kama ambavyo viko hapo nyuma. Lakini sasa kuna bichi ambazo hizo bichi bwana, unatakiwa uende ukiwa kama ulivyozaliwa. Ehe, hizo bichi unatakiwa uende kama ulivyozaliwa. Na sasa ni kawaida sana hapa Hispania. Na niseme tu mambo mawili hivi ambayo yalinishangaza sana. Niwe mkweli, sijawahi kwenda kwenye hizo bichi ambazo unakuwa kama ulivyozaliwa. Naona sidhani kama nitaweza. Na wanasema never say never, lakini sijioni kama naweza nikaenda kwenye swala hilo. My friend, yani unakuta mtu kifua yuko wazi, ni mdada, kifua yuko wazi ama kageuzia hivi mwili katika namna ambayo yani wako huru sana, wako huru sana, na jua linapiga pande zote, kwa sababu wanataka sana kupata ile rangi kidogo kama ya kahawia, wenyewe wanaita tanning. Kwa hiyo bwana, bichi hapa nageuza kamera kwa sababu pia nikisema nipige huko kwenye maeneo YouTube anaweza wakanifungia kwamba nimekosa kuzingatia mazingira. Kwa hiyo ndio maana unaona sura yangu unaiona kwa wingi, lakini bichi unaiona kwa nyuma. Lakini wana bichi pia katikati ya miji. Sema bichi kama ya Barcelona, mimi kwa kweli niliona mara moja imejaa sana. Yaani ni imeshona. Umeona hii bichi hapa, hii bichi na watu wachache sana. Bichi ya Barcelona katikati, yani hapa watu, hapa watu. Kiasi kwamba hata ile raha hauna. Na unajua sisi tumezoea kwamba bichi yani watu ni wachache. Kama wakati mwingine ukienda Zanzibar hivi unaweza ukatoka ukakaa hapa mpaka kule kote watu hakuna. Lakini huku bwana bichi watu wamejaa kweli kweli. Sasa hapa ninapokuambia ni nje ya Barcelona. Kama ni Barcelona pameshona, lakini kwa kitu kingine hapa ni wanawatalii sana. Kwa hiyo kwa vile wanawatalii sana, basi utaona shughuli hizi sio tu wanafanya wenyewe wa Hispania kuja hapa, hapana. Hapa kuna mataifa tofauti tofauti. Nilipokuwa nimekaa pale kwenye kibanda changu na mimi nikawa nasikia Kiingereza nini na nini hivyo basi. Haya ndugu yangu, nikaona nikushirikishe tu. Ngoja nirudi na mimi kwenye kibanda changu nile upepo.
Sawa sawa rafiki zangu. Sasa hapa bwana, sasa hivi kuna mziki unaendelea hapo, sijui kama mnanisikia, lakini leo sitakuwa na vlog ndefu sana, ila nimeshawaonyesha. Kwa hiyo bahari kwa wale wa pwani tunaifahamu, huku ni bahari ya Mediterania. Na hapa sasa wana maeneo hayo ambayo niliwaambia, ambao unaweza ukaenda bila mavazi, lakini kuna maeneo kama haya ambao unakuja watu tukiwa tumevaa kama ambavyo unaona. Tofauti ni kwamba ukitaka kibanda utalipia, utapata na taulo.
Hicho kibanda muweze kukiona, na otherwise unaweza ukaenda ukakaa baharini. Ukikaa baharini wala hauhitaji hata, unaenda tu na mwamvuli wako ehe, kama kule nilikotokea, unaenda tu na mwamvuli wako, mambo yanakuwa sawa sawa. Na labda niseme tu kuwako huru sana yani, kwa hiyo ni kawaida mtu akavaa kachupi kabra kakaa hapo, yani anapata jua, na wakati mwingine kama nilivyosema hata hiyo ya jua anatoa ehe. Kwa hiyo kama ni mgeni unaweza kuwa unashangaa shangaa, lakini niwe mkweli, yani wana mind biashara zao vizuri sana, yani utakuta eti basi wadada wakiwa hivyo eti wakaka wanashangaa, amna, yani kila mtu anafanya biashara zake, hakuna. Kwa hiyo na wewe ukifika maeneo kama hayo sasa usianze kutoatoa macho wewe, utaonekana vipi wewe yani huku hawashtuki kuona maungo kama hayo nje nje. Haya ndugu yangu, haya niendelee kupata mziki huu hapa na mimi nipumzike, alafu kwa neema Mungu tutarejea Barcelona tuendelee na zile vlog zetu nyingine. Ungetaka tuende sehemu gani? Haya basi, kwa heri.
Haya sasa, umeona hivi viti? Hivi ndio viti viwili ambavyo unapewa na mataulo unayoyaona hapo, unapewa lakini na mwamvuli kama huo hapo, na hivyo basi unalipia. Kwa hiyo badala ya kwenda kukaa kule baharini tulikotoka, unapata kivuli chako. Ni euro 40 hapo, kwa hiyo 120,000 eh? Ehe. Haya ndugu zangu, basi na mie nimepata ka dessert hapa kakusogezea muda. Nikushukuru sana lakini nikushukuru kwa kufuatilia vlog zangu, kwa kunishauri, kwa kulike, kwa kucomment, kwa kusubscribe. Hivi mnajua tunakuwa eh? Na hivi sasa hivi yani naona hata we mwenyewe kiukweli kwa ambao hujawahi kufika Barcelona au ukifika Barcelona ama ukifika yani hauna ugeni kwa kweli, kwa sababu ninapoendelea kukata mitaa hivi na wewe mwenyewe unazidi kupafahamu. Na hivi karibuni nilikuwa nimewaza hivi, kwa nini hata nisiwe nafundisha kidogo lugha?
Napenda kujifunza lugha ili kwamba kidogo basi uwe una ile ya kuombea maji, kwa sababu kama mimi ndugu yako dada yako niko hapa jamani, na cha kuombea maji niko nacho, kwa nini nisikuelekeze? Nisikuelekeze hata kidogo. Kwa mfano leo tujifunze kitu kimoja. Niko beach hapa nimerelax, kwa nini nisome? Sasa salamu unasema como estas, como estas. Hiyo ni unamwambia mtu how are you, habari yako. Ila como estas ni mtu ambaye mnalingana ama mdogo ama umemwona hatataka umpe utu uzima wa hivyo. Ila kama ni mtu mzima unamwambia como esta. Ila hata huku inabidi uwasome watu, sio kila mtu, kama ambapo watu wa Dar hawataki kuambiwa shikamoo, sio wote lakini na huku pia sio kila mtu anataka kuambiwa como esta. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mzima lakini ukimsoma unaona huyu hebu ngoja nimpige tu na como estas. Ehe, kwa na yeye atakujibu kwamba bien na maongezi yataendelea hapo. Haya basi, leo umeshajifunza kitu kimoja. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mtu mwingine. Tutajifunza tena kingine siku nyingine. Haya, kwa heri.
Je, wewe ungekuja hapa ungeshiriki bichi za aina gani? Ungekuja kama hapa ambapo unakuja na mavazi yako, ama ungeenda kule ambako hawavai nguo? Wewe unapendelea nini?